Kubwa sana na ni ulinzi kwako wewe.
Huko umetoka wapi? Akati mimi nimekuacha nyumbani.
Nilienda kukusaidia kumtafuta mtoto wa mkuu.
Kaburi la Mzimu.
Sumu kali imetanda ndani ya moyo wangu, Tanu umening'ata, umenacha maumivu.
Ina maana ulichoniambia ni kweli?
Bro, yaani ulichokisikia ni kina ukweli. Tena kina asilimia 100. Naweza nikasema ni zaidi ya asilimia 100. Kwa sababu unavyomuona huyu bwana hapa hana chochote chochote kile unachokijua hana. Kasafishwa, kafagiliwa na fagio kabisa mule ndani. Ana suruali zake tuna shati ile unavyomuona. Na kwa bahati nzuri alianika nje. Lakini tofauti na hapo, sijui angevaa nini. Sijui ingekuwa kajifunga msuli, kanga, na sijui angevitolea wapi hivyo vitu.
Sikia bro, nikwambie. Yesu anafanya mjanja. Mimi ninachokiona ni kumtafuta kokote pale anapoenda. Mimi nitahangaika nitamuona tu, kwa sababu milima ikutani ila binadamu anakutana. Yesu mjanja, ngoja mimi nitajua jinsi gani kufanya. Wewe subiri.
Hapo unaposema, yani upo na mimi bega kwa bega ninapokuambia. Tutahakikisha popote alipo lazima tumtafute.
Sasa sikilizeni. Mnapofikiria nyinyi, mwenzio alishafikiria kabla ya kufanya tukio alowafanyia. Sawa? Alafu wewe kwake si ulienda, wewe umetuambia muda sio mrefu umeenda kwake Kahama. Utampatia wapi? Na umetoka kumpigia simu hapatikani. Shit. Wewe bwana, na umetoka kumpigia simu hapatikani. Wapi unakompatia? Wapi? Yaani huyo kashawaliza.
Sumu kali imetanda ndani ya moyo wangu, Tanu umening'ata, umenacha maumivu. Sumu kali imetanda ndani ya moyo wangu, Tanu umening'ata, umenacha maumivu. Mpaka sasa najiuliza, nimekukosea nini Tanu? Ona sasa mwili wangu umejawa maumivu. Mpaka sasa najiuliza, nimekukosea nini Tanu? Ona sasa mwili wangu umejawa maumivu. Oh, Tanu. Oh, Tanu. Oh, Tanu. Oh, Tanu. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele Yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Oh, Tanu.
Ndugu yangu, nilikuwa sikufahamu, na wewe pia ulikuwa unifahamu, ila mapenzi leo hii yametukutanisha. Kama nilivyokuambia hapo awali, mke wako alikuwa mke wangu. Haya mapenzi yameweza kutuvuruga. Ama kweli nimeamini huyu Tandu ametuachia sumu kali inayotawala mwilini kwetu. Dinyo, najua na wewe umeumia sana moyoni juu ya kisanga hiki cha mapenzi, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kufarijiana.
Kikweli nakubaliana na maneno yako Digala. Tazama leo mimi nakosa nuru, mimi nakosa baraka, mimi nakosa afya.
Hatimaye mwili wa mtoto Samira wapatikana pembeni ya mto, lakini ulishaliwa na mnyama mamba.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo utaratibu umepangaje? Aha. Da, poleni sana. Pole sana ndugu yangu. Da. Ah, sawa. Basi sawa. Haya.
Hatimaye maziko yafanyika kijijini kwao.
Njanjala, mimi cha kwanza kabisa ningependa nikupe pole. Pole sana kwa haya yaliyotokea. Na isitoshe hii ni mipango ya Mungu. Najua ulimpenda mtoto wako, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo usijikute ukawa na mawazo mengi kupita kiasi. Mwisho wa siku utapungua bure. Umeona? Kwa wewe jambo lililopita limepita. Angalia yanayokuja. Na kingine ni kushauri Bwana Njanjala, ulichotuambia mimi binafsi siungani na wewe. Haupaswi kumwacha mkeo.
Hapo hapo kaka mkubwa, hata mimi pia sitaungana nayo kwenye swala la kumwacha mke wake kwa sababu ya matatizo haya. Sidhani kama litaleta suluhu zaidi. Zaidi itaongeza matatizo, litampa mawazo zaidi. Na kipindi tupo mjini nilimwambia ile jiji lina mambo mengi machafu, mazuri. Hivyo ni tamaa tu zilimshika.
Mimi ninachofikiri blaza, hakuna sababu ya kumwacha mke wako.
Mwanangu, kwa nini umeniacha mimi? Eti, kwa nini umeniacha?
Mama yangu. Na yote makosa yangu mimi, nisamehe mwanangu.